Musa alikaa mahali, ghafla akaona kijiti kinafanya kinateketea.
Moses, he stayed somewhere and suddenly he saw a ring. It was burning.
Akasema nitageuka nione nini maana ya kijiti hichi kinachoteketea.
And he said, no, I will turn and see what is the meaning of this stick that is burning.
Nini maana ya kijiti hichi kinachoteketea?
What is the meaning of this stick that is burning?
Mazingira yanaweza yakatuma taarifa juu ya kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho.
The environments can send a signal over what is going on in the spiritual realm.
Na alipogeuka, maandiko yanasemaje?
And when he turned, the scripture says, that's when the Lord started to speak with him.
Ndipo Bwana akaanza kusema naye, vua viatu vyako, maana mahali uliposimama ni patakatifu.
Remove your shoes, because the place that you're standing is a holy land.
Huwezi kwenda nyumbani ghafla unakuta sisimizi kila mahali, alafu unaona ni kitu cha kawaida.
You can't go home and see ants and see it's a normal thing.
You have a problem somewhere.
Una shida mahali.
Yaani sisimizi wametanda kila mahali, halafu unaona ni kitu cha kawaida.
You see ants everywhere and you think it's a normal thing.
Maana yake una shida.
It means you have a problem.
Unaona ni kitu cha kawaida.
You think it's a normal thing.
Kumbi kumbi, mvua haijanyesha, lakini kumbi kumbi wamejaa kitanda kizima. Wamejaa kitanda kizima, huna habari.
They're around the entire bed. Sit down.
Wazee wa zamani ambao hata walikuwa wanatumia mapepo, walikuwa kuna wanyama wakija wanasema ni hatari, si ndio?
The elders were not even using demons. There were animals that if they come, they say it was danger.
Wakiona bundi amekuja nyumbani wanasema oh, wanaanza kupiga ukunga kabla mtu hajafa.
They start to cry before someone dies.
Wanajua hakika leo lazima mtu atafanyeje?
They know that someone will die, although they were not serving God.
Atakufa. Ingawa walikuwa wamtumikii nani? Mungu. Lakini walikuwa wanajua ya kwamba kuna vitu tukiviona vinatuma taarifa.
But they knew that if the things we see, they send a signal.
Nani amenielewa nilichosema? Kwani walikuwa wameokoka?
Were they born again?
Hata leo yamkini hawajaokoka.
Even today, they are not born again.
Siku moja nilikuwa na bibi yangu tumekaa, alafu ndege mmoja akaja akalia.
One day I was with my grandmother. We were seated. And one bird came and cried and just made a sound.
Kwi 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 kwi. Unajua alichoniambia ni nini?
You know what she said?
Jiandae, kuna wageni wanakuja.
Get prepared. Visitors are coming.
Umewahi kusikia ule ndege wanaosemekana akilia wageni wanakuja?
Have you heard those birds that nilikuwa siamini?
I was not believing that. In a minute
Baada ya dakika,
naona wageni kweli wanaingia.
I see visitors coming.
Nikasema kwisha.
And I said, finished.
Hao wazee hawajaokoka.
These elders are not born again and they don't know God.
Halo, wala hawamjui nani? Mungu. Lakini wanajua namna ya kucheza na ulimwengu wa roho kwa elimu hizo walizofundishwa huko walipotoka.
But they know how to play with the spiritual realm, with the way that they were told.
Evangelist, unamaanisha nini?
Evangelist, what do you mean?
Mazingira yanaweza kuwa ni kitu cha kukutumia habari
Environment can be something that will send you a signal over the things that will come, that comes from the spiritual realm.
juu ya yale yatakayotokea yanayotokana na ulimwengu wa nini? Na ulimwengu wa roho.
Now,
Unajua kuna wakati Mungu ili akufundishe kitu anaweza kutuma akakusukuma kwenye mazingira fulani.
you know, there are times if God wants to teach you something, He will force you into a certain environment, and suddenly
Yaani ghafla tu ukajikuta huko karibu na watu ambao wanaongea vitu usivyovielewa.
you find yourself near people that are speaking things that you don't understand.
Yaani unajua unaweza kawa sio msengenyaji alafu ghafla umejikuta katikati ya wasengenyaji.
You're not a gossiper, but you're among the gossipers.
Alafu unaanza kusikia moyo wako unachafuka.
And you start to feel that your heart is dirtified.
Alafu umuulizi Mungu, kwa nini umenileta katikati ya wasengenyaji hao?
But you don't ask God, why am I among these gossipers?
Kumbe wakati mwingine Mungu amekuleta katikati ya wasengenyaji
Peradventure, other times God has brought you among these gossipers
ili uwe na mzigo wa kwenda kuwaombea, wajue na wenyewe ni wasengenyaji.
so that you can have a burden to pray for them.
Badala yake naona unganika huko huko, wasema, ngoja nikwambie na ya kwangu mama yangu.
But instead, you also join them. Let me also tell you my things.
Ni kama Mungu amenileta hapa. Mungu anasema, Kai, ni kweli nimekuleta, lakini unachofanya sicho nilichokutuma kufanya.
It's like God has brought you here, and God says, Kai, it's true I brought you, but this is not the work that I sent you to do.
Hujaona watu wanajikuta kwenye kikao cha masengenyo,
Have you not seen people, they find themselves in a meeting of gossipers?
halafu unasema hakika ni kama Mungu amenileta hapa.
And surely God has brought you here.
Ni kweli, yamkini Mungu amekuleta hapo, lakini kile unachofanya sicho alichokupeleka kufanya.
It's true that God has brought you here, but what you're doing is not what He brought you to do.
Mazingira.
Environments.
Musa aliona kijiti
Moses saw a stick.
akajua Mungu anasema naye.
He thought God was speaking to him.
Nimalizie na nani?
Let me finish with Jonah.
Na Bwana Yona. Yona Bwana alisababisha mazingira yakachafuka, sema amina.
Jonah caused the environment.
Mungu anamtuma Yona aende wapi?
God was sending Jonah to go to Nineveh.
Ninawi, akahubiri nini? Injili. Nataka nikuonyeshe hata mabaharia wenyewe walijua ya kwamba haya matatizo yanatupata kwa sababu ya mtu tuliyembeba.
I want to show you, even the fishermen knew that these problems are getting us because of the person we are carrying.
Nani anaelewa kitu nasema? Kwa hiyo Yona ameagizwa na Bwana aende wapi?
So Jonah, he was told with God to go to Nineveh.
Ninawi. Yona ghafla Mungu anamwambia nenda wapi?
Jonah, suddenly, God was telling him to go to Nineveh, but he was going to Tarshish.
Ninawi. Yeye anapanda gari kwenda wapi? Boti kwenda Tarshishi. Mungu alichofanya ni nini?
What did God do?
Aliichafua bahari.
He dirtified
We, bahari ikachafuka. Nataka nikuonyeshe mazingira yanatuma signal ya ulimwengu wa roho.
the sea was disturbed.
Yaani bahari imechafuka, watu wakaanza kutupa vitu vyao.
The sea was disturbed. People started to throw their things.
Wenye makontena wakatupa, wanatupa, wanatupa, wakabaki wenyewe hawana kitu kingine.
Those with containers, they threw them. And they remained by themselves. They didn't have nothing.
Mabaharia wana kitu wanatufundisha.
Those fishermen were teaching us.
Wakasema bila shaka
They said, without a doubt, this sea is not normal.
hii bahari sio ya kawaida. Kuna mtu katikati yetu ambaye hali yake ya hewa ya kiroho sio sawa.
There is someone among us that their spiritual mind is not well.
Wakasema sasa na tupige kura.
And they said, now, let us vote.
Hawa mabaharia wametoa wapi haya mawazo?
These mariners, where did they get these thoughts?
Naweza nikakushtua leo, hakuna baharia ambaye sio mtu wa kiroho.
There is no any mariners, because the sea is something of the spirit.
Maana bahari ni kitu cha kiroho. Hauwezi nielewa mpaka usafiri na bahari ndio utaelewa.
You won't understand until you travel by sea.
Bahari ni kitu cha kiroho. Mabaharia wakasema, wakasemezana kila mtu na mwenzake.
These mariners said,
Yona sura ya kwanza mstari wa 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya bahari hii inachafuka yanatupata kwa sababu ya nani? Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona.
so they voted and it fell upon Jonah.
Nini kimewapa? Oh! Kuna saa tunapata mkosi kwenye biashara, tunajiuliza huu mkosi ni kwa ajili ya nani?
There are times that we get misfortunes in business. We ask this misfortune, why?
Hawa mabaharia wakasema tupige nini kura,
These mariners said, let us cast a vote.
kwa sababu haiwezekani bahari ichafuke hivi inavyochafuka, kuna mtu ana shida.
Because there's no way the sea must be disturbed. Someone has a problem.
Wakapiga, ikamwangukia Yona.
They voted and it landed upon Jonah.
Wakasema tumekosea, wakarudia mara ya pili, ikamwangukia tena Yona.
They repeated the second time and it came upon Jonah.
Wakarudia mara ya tatu, ikamwangukia Yona.
They repeated the third time and it came upon Jonah.
Ni jambo la ajabu sana. Wakamwambia mzee, tuambie wewe ni nani na mabaya haya yanatupata kwa ajili gani?
And they told him, tell us who you are. And these bad things, why do they get us?
Hii akili mabaharia wameitoa wapi?
Where did they get this intelligence, the mariners?
Utaelewa ya kwamba matukio yanatuma taarifa ya kinachoendelea rohoni.
You'll understand that events send signals of what is going on in the spirit.
Akasema, ndugu zangu, mimi ni Yona, ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
He said, I am Jonah. He said, I am a minister of God.
Hey! Tena hapa nilipo nilitakiwa niende Ninawi, lakini nikawaontea, nikaenda, wakaogopa.
At this point, I was supposed to go to Nineveh.
Maandiko yanasema ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia na amejiepusha na sauti ya Mungu, na kwa sababu hiyo bahari ikachafuka.
And for that reason,
Neno hili ni la maana, ni tamu na la maana kwa watu wenye kutaka ufahamu wa roho.
this word is important. It's only important for those people that want to understand in the spirit.
Mabaya haya yanatupata kwa ajili, kwa sababu ya nani?
These bad things, they get us.
Hebu rudia nyuma yangu, mabaya haya yanatupata kwa sababu ya nani?
Why do they get us? These bad things, they come upon us. Why?
Walipopiga kura wakajikuta Yona ndio sababu.
When they voted, they found Jonah is the reason.
Kwa hiyo bahari ilichafuka kwa sababu ya Yona.
So the sea was disturbed because of Jonah.
Wakajitahidi kwa tafiti zote za kinahodha
They tried with all their ways so that
ili ya kwamba bahari iwe sawa, lakini wakaona wanaangamia.
the sea to be okay, but they were perishing.
Wakamuuliza Yona, sasa kwa haya tuliyoyaona, halo, tukufanye nini?
And they asked Jonah, for the things we have seen, what should we do to you?
Kuna watu mnaingia hasara kwenye makampuni yenu na hamjui ni tukio la kiroho la kujiuliza, hasara hii inatupata kwa ajili ya nani?
There are people that encounter loss in your company and you don't know it is something of the spirit. You ask this loss, why do we get this loss?
Nani chanzo? Wakajiuliza, mabaya haya yanatupata kwa ajili ya nani?
They ask themselves, why do these bad things happen to us?
Wakajikuta ni Yona mzima mzima.
And they found Jonah completely.
Wakamuuliza, tukufanyeje bahari itulie?
And they asked him, what should we do to you?
Anasema nikamateni.
He said, catch me.
Yona, kwani usijitupe mwenyewe? Bahari inatisha.
The sea is scary.
Yaani anawapa tena kazi ya kuambia nifanyeje?
He's giving them a work to say, take me.
Nikamateni. Mimi ningekuwa naoza ningemuuliza mzee, tunakamataje wakati maji unayaona? Si uruke.
Jump.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Yona anasema mimi kujirusha hapo ni kazi.
Jonah says, I cannot jump.
Wala msifikirie nitakubali nijirushe mwenyewe.
Don't think I will be able to jump by myself.
Hey, tufukuzane mkinishika. Humu humu ndani mtapita kama panya.
Catch me and take me.
Mkinishika huku nachomokea huku.
When you catch me, I'll appear the other side.
Kwa hiyo wakaanza kazi ya kukimbizana na Yona.
So they started to run, chase Jonah.
Anasema nikamateni, nitupeni baharini.
He says, take me and throw me into the sea.
Ndipo wakamkamata Yona wakamtupa.
That's when they took Jonah.
The moment Yona ameingia baharini, chubwi, na maji yakatulia shwa.
The moment he entered into the sea, and it was peaceful.
Wakasema mpumbavu huyu angetuua.
And says, this fool man would have killed us.
Yaani huyu mjinga huyu angetuua kabisa.
This foolish man, he would have killed us.
Mabaharia hii akili waliipata wapi?
Where did these mariners get this intelligence?
Hiyo akili wanayo mpaka leo, sikili wamesahau.
They have this idea until today.
Mabaharia huko baharini wanakutana na mambo magumu.
These mariners, they face difficult things.
Bahari ni kitu cha kiroho. Najua uweze nielewa.
Sea is something of the spirit.
Umezoea kupanda bodaboda, toyo, bajaji, gari moshi Arusha, Dar es Salaam na ndege.
You are used to get into a motorcycle or a car.
Hapa baharini hapa kuna mambo ya siri.
In the sea, there are secret things.
Kwa hiyo kuna elimu walikuwa nayo, wanagundua haiwezekani, hii ingekuwa ni upepo wa kawaida tungekuwa tumesha usota out.
With this understanding that they had, they knew this is not normal.
Tunajua namna ya kusurvive. Huu sio upepo wa kawaida.
This is not a normal wind.
Kwa hiyo ule upepo wa baharini ulikuwa unawapa signal ya kinachoendelea rohoni kwamba wanapigwa na wakicheza wanafanyeje?
So that wind in the sea, they gave them a signal.
Wanakufa. Wana wa Israeli kabla ya kuingia nchi ya ahadi
The Israelites, before they entered the promised land,
walienda kupiga mji mdogo sana unaitwa mji wa Ai.
they entered to fight one city, Ai.
Ai. Just, yani ni mdogo kama jina lake lilivyo ni Ai.
It is small just like it is only
AI. Yani hivyo hivyo jinsi ilivyo AI ndivyo ilivyo Ai.
Ai.
Alafu
Then
wakasema hii haina haja ya kuchukua wanajeshi wengi.
they said, we cannot take a great army.
Hawa ni tunawavamia saa 1, saa 2 ushindi.
We attack them at 7, and at 8 we have won.
Hey, wakanyanyuka wakaenda.
They woke up and went.
Israeli wakapigwa mbele ya maadui zao.
Israelites were fought before their enemies, and they ran.
Tena wakakimbizwa huku wanakimbia. Wakarudi kwa Yoshua.
They went back to Joshua, and Joshua went before God, and he said, Lord, you are the one that promised us and said, this city you're going to give us.
Yoshua akaenda mbele za Mungu. Akamwambia, Bwana, wewe ndio umetuahidi na umesema mji huu utatupa. Mbona tunapigwa?
Why are we being defeated?
Bwana akamwambia hivi Yoshua, katikati yenu mmenitenda dhambi.
He said, Joshua, among you, you have sinned against me.
Kuna mtu miongoni mwenu amevichukua vitu vilivyowekwa wakfu, na ndio maana mmepigwa mbele ya maadui zenu, wala hamwezi kusimama mbele ya maadui zenu.
There is someone among you have taken things that were ordained. That's why you have been defeated before your enemies. And you cannot stand before your enemies.
Ni jambo la ajabu sana.
It's something very strange.
Wakaanza kukagua mabaya haya yanawapata kwa ajili ya nani.
They started to search these bad things, who causes them?
Wakaenda kukamata kajamaa kimoja kanaitwa Akani.
And they caught someone called Achan.
Yaani Akani yeye alikuwa amepita pita huko, akaona joo la kikuhani
Achan was just passing by and took the priesthood garment of the Babylons.
la watu wa Babeli, akalichukua.
He took it and took some few silver.
Akaona na vielaela kule akavichukua. Kumbe kuchukua tu ile akaingiza kwenye nyumba yake, wala hata sio hemani, kwenye nyumba yake.
By taking that, he entered in his house. He entered them in his house.
Mungu akawa adui yao.
God was their enemy.
Alafu Bwana anasema ndio maana Israeli hawezi kusimama mbele ya adui zao,
And God said, that's why Israelites cannot stand before their enemies, because I, God, am not with you.
maana mimi Mungu sipo pamoja na ninyi. Matukio yanaweza kutuma signal.
The events can send a signal.
Haiwezekani umeolewa mara ya kwanza
It's not possible that you're married the first time and the marriage was destroyed.
eti ikavunjika. Unaolewa mara ya pili
And then the second time you're married and it was destroyed.
ikavunjika. Umeolewa mara ya tatu ikavunjika.
And you're married the third time, it was destroyed.
Na huko hapa bado unataka uolewe tena,
And you're here, you want to get married again.
alafu haujajifunza ni ujumbe gani unapewa.
And then you haven't learned what message you have been given.
Remember, in any repetition there is something to emphasize.
Kumbuka, katika marudio yote kuna kitu cha kusisitiza.
If you see something repeat twice
Ukiona kitu kinajirudia mara mbili au zaidi ya mara mbili, unatakiwa ujue kuna kitu ukijue.
or more than twice, you need to know there is something you must get.